Na tunashukuru Omoshi ndugu yetu amebadilisha masaa ya kukula kutoka saa 7 mchana mpaka saa 7 usiku. So Mr. Speaker, tunaongelea vitu very important katika nchi yetu ya Kenya. Very, very important katika nchi yetu ya Kenya. And Mr. Speaker, tunapoongea kwa hii bunge, sauti ya hii bunge inafika mbali sana. Na sauti ya hii bunge ni sauti ya Kenya mzima na dunia mzima. Mr. Speaker, I'm so sad. I'm so sad. Kwa sababu Mr.
Huyu mwalimu anajaribu.
Speaker, Senator Okiya Omtatah ni sauti ya mwananchi na ni sauti ya Mkenya. Okiya Omtatah ndiye alikuwa seneta wa kwanza kuambia Uhuru Kenyatta, kuambia William Samoei Ruto kule Busia kwa platform moja, akamwambia ya kwamba wewe ndio ni rafiki yangu, lakini huwezi kuwa rafiki yangu kushinda katiba. Tutapambana kule kotini. Okiya Omtatah alifanya hivyo akijua ya kwamba huyu Mkenya ambao anafinyilia mambo ya house levy, kukata mambo ya pesa, kujengea mtu nyumba, na mtu amenunua shamba yake, amejenga boma yake, na unamlazimisha lazima ujenge nyumba. Okiya Omtatah alijua ya kwamba Wakenya wanaumia. Leo hii serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya majambazi, serikali ya majangili, serikali ya wakora, serikali ya matapeli inaenda kwa Okiya Omtatah usiku. Wewe unataka kuniambia serikali yetu ya Kenya, kama mimi Nuru Okanga nikikosa, nikiongea mbaya, within 2 weeks DCI wamenifikia. Unataka kuniambia DCI hawawezi fikia wale watu waliingia kwa Okiya Omtatah? Okiya Omtatah boma yake iko na CCTV, walipasua. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, unatafuta kidonda yenye haitapona. Kama wewe ni mwanaume kama wanaume wengine, ama kama wewe ni mwanaume kuliko Moi, Moi ndiye alikuwa anaua na Kenya wafanyi kitu. Kama wewe ni mwanaume, tumeshajua Okiya Omtatah anakupinga, ndio maana unatafuta sarakasi auliwe. Jaribu kuua Okiya Omtatah. Try. Try. I repeat. Try. Unajua kitambo tulikuwa tunaona filamu zile za kupigana, alafu hapo chini wanaandika hapo, don't try this at home. Usijaribu hii kitu nyumbani kwa sababu iko na madhara yake. Nataka niambie serikali ya William Ruto ikiongozwa na Kindiki, Koome, tumewazorora nyinyi, mmeangalia viongozi wa Western. Koome, Koome na Kindiki, Koome na Kindiki, Koome, Kindiki, Koome, Kindiki. Don't try to kill Okiya Omtatah. Usifanye mistake ya kuua Okiya Omtatah. Mimi kama kijana mdogo najiuliza kama Okiya Omtatah anaweza vamiwa kwake saa 8 ya usiku na watu wakimbie, na mimi je, wale maaskari wanalindwa kwa Okiya Omtatah walikuwa wameenda wapi? Saa zingine sisi tukiongea hapa kwa bunge wanakaa mahali tu DCI tungine tuko kwa 10,000 10,000, tunakaa mahali kunipigia simu kunitisha mama yenu. Mimi nataka niambie DCI yetu ya Kenya na vitengo zote za usalama zimelala kwa sababu mambo ya maafa imezidi katika nchi yetu ya Kenya. Watu kupotea wamezidi katika nchi yetu ya Kenya. Kumbe hii Shakahola haikuwa Shakahola ya Pastor Mackenzie. Kuna viongozi walikuwa wanaua watu hapa wanapeleka huko, wanaua hapa wanapeleka huko. Saa hii Shakahola ilifungwa, wameshindwa mahali pa kutupa watu. Sasa saa hii ni kupiga watu marisasi direct.
Mimi kama Nuru Okanga najua siku moja nitakufa. Kama ni risasi ni sawa, kama ni ukimwi ni sawa. Mwanaume unakufa magonjwa mingi. Unaweza kufa risasi, unaweza kufa ukimwi, unaweza anguka chini na ukufe. Yote ni kifo. Hata kisonono unaweza kufa. Yote ni ugonjwa. Mr. Speaker, huyo Okiya Omtatah, tunataka Wakenya tusimame na Okiya Omtatah kwa sababu amesimama na sisi. Hapo nimetoka. Rigathi Gachagua anasema Raila Odinga akienda AU ODM itaanguka. Nataka niambie Rigathi Gachagua leo kwa hii bunge, na unisikize juu unanifuatilianga sana. Hata YouTube yangu Gachagua amesubscribe. Unisikize sana Gachagua. Mimi ni Nuru Okanga na kuambia Raila Odinga, unaona huyo ambao unasema ODM itaisha akienda nje. Ujue wakati Raila Odinga alishikana na Uhuru Kenyatta, Ruto alikiona cha mtema kuni. Na wewe ukapa na koti kubwa, unatoa meno kubwa nje, unasema ODM itaisha. Wewe ndio utaisha, uache Raila Odinga. Mimi nakwambia wewe mwenyewe hauna chama, hauna mbunge, hauna MCA, au wewe ni kama karatasi iliyokotwa ikaletwa ikawekwa kwa meza inadandia kwa migongo ya wengine. Wewe Rigathi Gachagua hufai kuongea kwa mambo ya vyama. Keep quiet. Don't make noise. Rigathi Gachagua, don't make more noise. Keep quiet. Shout your mouth. Funga hiyo mdomo wewe Rigathi Gachagua. Usifikiria sisi ni wajinga. Mada ya mwisho Mr. Speaker, ili nitoke kwa flow, wamesema ya kwamba mambo mawaziri wamelala tukiongozwa na huyu Murkomen. Ni kweli, lakini mimi nataka nikwambie Mr. Speaker, for information, wale watu wanachangia ajali barabara 90% na hawa maaskari wanawekwa hapa kuokota 50 50.
Kabisa.
Hawa traffic police, nimetembea kwa hii barabara, wewe ni mlevi, ukiwa na 100 unapita, askari hataki kujua umebeba maiti unapita. Na mimi nataka niambie Waluhya na Wajaluo, tuko na system nyingine mpya. Mtu wetu akikufa hapa Nairobi, hii stress tunajipea tutuchange 200,000, hatujachanga tena. Tunaenda pale Country Bus, tunakomboa Nissan na 30K, tunachukua mwili bila sanduku, tunaweka chini ya viti, tunachukua 10,000 tunapea driver, tunasafiri mpaka Western. Driver akikutana na askari 500, 500, 500, unafikisha marehemu nyumbani na cheap bei, cheap, sababu ya polisi hiyo ni cheap. Maiti mingi inapitanga kwa hii barabara, hata mtu mtoto amekufa. Juzi nimekuwa nikienda nyumbani, mtu mtoto amekufa, amechukua bag ile kubwa, amefungua, ameweka katikati, amefunga zip, ameweka juu manguo. Alifika nyumbani na akazika.
Na akazika.
Akifika nyumbani anaweka kwa boma, anapima jeneza. Kwa sababu gani? 200 200 200 200 kwa maaskari. Hawa watu wa traffic ndio wanachangia ajali 90%. Ni masikini number 1. Na wamenona, wako na ugonjwa. Huwezi paka traffic mkonde. Kama ni mama anataka kupasuka, kama ni mzee tumbo, matako, amenona. Tunataka traffic watolewe kwa barabara, wanajeshi wawekwa hapo wakabiliane na hii mambo ya haramu. So Mr. Speaker, namalizia, nataka nishukuru watu wangu na watu wa bunge wote, na nishukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Eugene, unajua Eugene Wamalwa?
Yes.
Eugene Wamalwa, mimi nilikuwa kwa hii bunge ya Jacaranda. Nataka nikushukuru kwa sababu umeniambia wewe mwenyewe mwezi wa 5 ama wa 6 tunaambatana na yeye paka kwa kina bibi yangu tukipeleka mahari
Hiyo ni siri yako. Hiyo ni siri yako.
paka kwa bibi yangu ndani. So Eugene Wamalwa, I love you so much. Thank you and God bless you.
Kuwa na hiyo roho, na wewe kuwa na roho mbaya, shauri yako. Hiyo sio kitu ya kuwa na roho mbaya, hiyo ni shukurani. Unajua mtu kama Eugene kuniambia mimi atanipelekea mahari kwa kina bibi ni kitu ya maana sana. Yaani mimi ndio nakula naenda analipa mahari. Hiyo ni kitu ya maana sana. Eugene, mimi sijui mimi nitasema nini. But
So Nuru, unasema mahari unapeleka mwezi wa 6, harusi mwezi
Wa 12. But hizi vitu zote Eugene Wamalwa ameniambia atanipelekea ng'ombe.
yes.
Alafu nani anaitwa MP wetu Junet amenitumia pesa ya ng'ombe moja 30,000. Ameshatuma ng'ombe, hata nimeshanunua. Nimeshanunua hiyo. Junet amenitumia 30. Eugene sasa tujue atatoa ng'ombe ngapi.
Sikia.
Yaani hii ndoa yangu ni ajabu. Ati mimi ndio nakula. Mimi ndio nakula usiku huyo msichana, lakini wa kulipa mahari ni watu wengine. Ushaiona kitu kama hiyo, Mr. Speaker?
Sasa unamaanisha wale ni wachungaji?
Hiyo ni bahati.
Hiyo ni bahati.
Ndio Mungu anasema ataandaa meza mkule na wafalme.
Kuna mwingine anasema pale ni school fees.
Sukuli fees Raila Odinga alilipa miaka 4 yote. Hata nikitaka kusoma nisome, nisipotaka niwache. Mimi kitu ya maana ni certificate tu. Hata nikipata ile marks ya mwisho ili nakuanga D minus ama ni E. Mimi nataka nipate E minus. Lakini hapa I'm very active. I'm very active. So Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru hawa viongozi kwa sababu hiyo ni kuonyesha uzalendo, na hiyo uzalendo ni kubwa. Na tafadhali naomba watu wa bunge tuache hii mambo ya kupigana. Mimi mchange pesa ya Nissan mkomboe mkuja harusi yangu, kwa sababu walileta siasa.
Ulisema kila mtu pesa ngapi?
Sasa mimi nasema tu mchange pesa ya Nissan mkomboe mkuje nyumbani. Pre-wedding tutakuwa nayo tarehe 12, itakuwa Wednesday, Thursday. Tupumzike Friday. Saturday inaendea bibi sasa klasi. Magari itakuwa 130. Magari peke yake. Pikipiki 10,000.
Hiyo bibi inakusaidia na nini?
Baskeli 20,000. So Mr. Speaker, nakukaribisha kama wewe speaker. Bado usikuje mambo ingine. Kuja tu ukule na utoe zawadi na urudi kwenye Marachi. Thank you, Mr. Speaker.
Asante.
I love you so much.
Asante sana.
Nowadays, teach me English.
Asante sana.
Teach me English.
Asante Nuru, asante Nuru, asante Nuru. So